Kile ni ambacho mnaushirika ni cha kanisa nadhani,
Magoye Matamba. No.
ambacho mnaushirika nacho kile.
Magoye Matamba, Magoye huko nani ni private facility.
Wakienda pale kliniki kuandikisha tu kadi ni kliniki mama mjamzito ni 25,000,
Ni makosa makubwa sana.
22,000, na kadi imeandikwa haiuzwi.
Ndiyo, haiuzwi ile kadi.
Kwa nini wanalipia 22,000?
Ndio tunapata taarifa hizi, kimsingi itabidi tufuatilie, hawatakiwi kulipa.
Kujifungua gharama pale ni shilingi ngapi kwa mama mjamzito?
Hatuna gharama yoyote ambayo tunatozwa sisi katika wilaya yetu ya Makete.
Pale wanajifungua.
Wanatoza.
Ripoti nilionao kwenye mkutano hapa, na naomba DMO ili ulifanyie kazi haraka sana. Nipo na kina mama hapa wanalipa 50,000 wakiona sura yako iko nzuri nzuri. Wakiona kama una hela wanalipa 25,000 na 30,000.
Hilo nalifanyia kazi haraka sana, itakiwi kabisa, itakiwi. Hata Ikonda kwenyewe kwenye facility ambayo iko imeboreshwa hawalipii.
Kwa sababu Ikonda hospitali ni ya binafsi, hawalipii chochote mama mjamzito.
Sasa huko nako
Iweje hapa kliniki tu, kila anapoenda kwenye kliniki mama anatakiwa enda na shilingi 10,000.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani.
Kwa DMO mimi nakuomba, niko na wananchi, niko kwenye mkutano, ninaomba uende kituo cha Magoye Matamba ili jambo ulishughulikie, kwa sababu hawa kina mama sasa tunaanza wanaogopa hata kujifungua kwa sababu imekuwa ni shida.
Hiyo nalifanyia kesho mheshimiwa, nalifanyia kesho.
Unalifanyia kazi kesho, si ndio?
Ndio.
Maana maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba huduma ya mama na mtoto ipatikane bure.
Ni kweli kabisa.
Basi nakushukuru sana DMO na Mungu akutangulie.